Kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Kwa jina naitwa Penina John.
Penina John.
Eh.
Ehe, una jambo gani dada Penina?
Jumanne ile iliyopita ilikuwa ibada ya mafuta ulikuwa unawekewa machoni.
Ehe.
Nilikuja na dadangu mkubwa hapa.
Ehe.
Kuna mama yetu mkubwa yuko Marekani.
Yuko Marekani.
Yeah.
Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa, pressure ilipanda mpaka 250.
250. Ehe.
Na figo zilifeli.
Akafeli figo.
Yeah.
Mhm.
Nikamwambia tukawa tumekutana kwenye msiba ya bibi yetu.
Mhm.
Nikamwambia twende kanisani kwetu nako sali. Wakawa wamekataa, wakaniambia hao ni waongo tu.
Wachungaji waongo tu.
Yaani hao wanawekaga tu watu, hao ni waongo.
Ehe.
Basi ikawa ilikuwa Jumapili. Ilipofika Jumatatu asubuhi yule dadangu akawa amenipigia simu. Akaniambia mdogo wangu, we Jumanne twende, achana nao. Na yule aliyekuwa ananiambia twende ndio alikuwaga mganga ambaye yani yule anayepiga ramli anaenda mpaka Kenya huko kutibu watu.
Mganga wa kienyeji.
Yeah.
Ehe.
Basi tukaja naye hapa Jumanne, nikamwambia we tangulia. Akaja akawa amekaa hapo, baadaye kwani ukamuita.
Mimi nikamwita katikati ya ibada. Ehe.
Ukamwambia naona kuna mtu yuko nje za nchi anaumwa.
Ehe.
Wakati huo yani ana kama miezi mitatu haongei, yuko kwenye chumba cha watu wa mahututi, yani Yeah.
ICU. Nani anakumbuka hilo tukio?
Amina baba.
Ehe. Alikuwa ICU yule, ehe.
Ukaja ukamwambia mama ataamka.
Ehe.
Then baadaye tulikaa hapa mpaka saa 7 usiku. Alikuwa anataka aonane na wewe.
Ehe.
Mimi nimeondoka hapa saa 8 nikawa nimemwacha.
Ehe.
Akasubiria mpaka kesho yake Jumatano saa 3 usiku ndo akawa ameonana na wewe. Akanipigia simu. Alivyorudi nyumbani kakaa tu siku 3. Yule ambaye yani alikuwa hajiwezi, aongei, anapewa chakula kutumia mpira. Yani aongei kabisa, hata mkono anyanyui juu. Kwa miezi 3. Amenyanyuka na amerudi nyumbani.
Amepona kabisa.
Yeah.